Najua vizuri hilo.
Sasa shida ni nini? Mimi nataka nikueleze mpango wa Mungu kwa maisha yako, wewe unataka ama hutaki, hiyo ni kazi yangu. Amekupa kipawa cha hatari sana Mungu cha kuandika vitu na kuchora.
Odipa.
Haukutakiwa uwe hapa.
Zoom, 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 zoom.
Haukutakiwa uwe hapa.
Zoom.
Ulitakiwa uwe South Africa na New Zealand na Ujerumani.
Odipa.
Na Mungu amekuwa akikutumia watu kwenye maisha yako kwa ajili ya kukuvusha, lakini iko nguvu ya kimizimu ndio inasababisha maisha yako hayatembei.
Dipa, dipa, dipa. Dipa, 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 dipa.
Unamhitaji Yesu.
Hallelujah.
Nje ya kutokumpata Yesu, naona nguvu ya kishetani na kuandama ikuvute.
Go deeper, go deeper, go deeper.
Wewe umekuja naye? Eh?
Ndio, nimekuja naye.
Huyu ana kitu kikubwa sana, ana kipawa.
Ndio. Huwa ananiambia anapenda kuchora. Huwa mimi ananiambia kuchora.
Eh? Sema sema.
Yaani huwa ananiambia anapenda sana kuchora.
Sio anapenda, alizaliwa achore. Achore majengo.
Sisi ndio wazazi wake wa mtoto, tuko tunasema pale tuna watoto wawili, akiwepo na huyu hapa.
Ay, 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 ay. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ana kipawa kikubwa sana. Lakini Mungu anaenda kumfungua mwaka huu. Ufahamu wake hauko. Huyu sio yeye. Huyu sio yule uliyezaa. Huyu ni photocopy. Lakini Mungu leo anamfungua kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Iko nguvu mbaya ya kishetani inafanya kazi kwenye maisha yake, lakini Mungu anamhurumia. Shetani amepiga kile kipawa.
Ni kweli.
Kwa kipawa hiki angekuwa tajiri multi-billionaire.
Ni kweli.
Hapa anaweza mimi anichore jinsi nilivyo. Vile unamuona.
Ni kweli.
Ufahamu wake hauko.
Ni kweli.
Lakini nampenda Yesu, leo anarudisha ufahamu wake. Kama mimi naenda narudi, nasikia lazima nimfungue, na namuita mbele haji. Kila naona nguvu inanivuta nimfungue, unafunguliwa leo. Huyu ni mchoraji wa kimataifa.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Ni mchoraji.
Ni kweli.
Shetani alipiga hichi kipawa kingekuwa kimemtajirisha, mngenufaika na mtanufaika. Na ataenda South Africa, na ataenda Algeria, na ataenda Ujerumani, na Mungu atamfunua kabisa, ataonekana. Yesu yuko kazini kwa ajili yako leo. Pigia Yesu makofi. Twende na amani.
Amen. Prophet.
Naona uko busy sana kutafuta tafuta mambo ya Mungu, mambo ya Mungu, mambo ya Mungu, ni kwa sababu wewe una asili ya Mungu.
Amen.
Usijiulize ulize kwa nini maisha yako yako hivi yalivyo.
Amen.
Unalia unamwambia Mungu, kwa nini mimi?
Kweli.
Mbona mimi sifanikiwi? Kila nikitaka kupiga hatua, Mungu ukileta mtu wa kunisaidia katika maisha yangu anapata matatizo, anapigwa, anafariki. Niko peke yangu.
Ni kweli. Go deeper.
Ilitakiwa uyapitie hayo ili umpate Yesu wa kweli.
Amen.
Mapepo yawezaki kukaa na wewe. Naona una uko muombaji sana wewe.
Amen. Ni kweli.
Wewe ni mwana maombi wa kutisha.
Ni kweli.
Unampenda Yesu mpaka na yeye mwenyewe anajua.
Ni kweli.
Hauolewi sasa.
Ni kweli.
Una mume wewe?
Hapana.
Na unasema mimi siolewi sasa.
Ni kweli.
Wanakufuata wanaume wengi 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 wengi.
Ni kweli.
Lakini kabla hawajakufuata usiku, Mungu anakufunulia, unaona picha yote na maisha yake. Ukikutana naye unakosa amani.
Ni kweli.
Huyo ni Roho
Niko tayari.
Uko tayari kumtumikia Bwana Yesu?
Niko tayari.
Ongea na mimi, ndio huyo anaongea na wewe.
Amina.
Tumikia yeye, utakula, utavaa, utasuka nywele, utaishi kifalme.
Amen.
Usitafute mambo ya dunia tena.
Amen.
Unafanya nini kanisani?
Ni mwinjilisti.
Simama.
Asante Yesu ni
Piga injili. Leo huduma yako inafunguka rasmi. Hakuna mwanaume, hakuna shetani, hakuna yote atakayeingia tena. Amen. Piga injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Katika Maombolezo 3:31 neno nasema kwamba Mungu hatamtupa mtu hata milele, ajapomhuzunisha atamrehemu kwa ajili ya rehema zake, kwa maana moyo wake haupendi kumtesa mwanadamu wala kumhuzunisha. Kwa mapito unayopitia, tabu unazopitia, amini ya kwamba Mungu ipo siku atakutoa. Amini ya kwamba Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Mungu anasema kwamba mwenye haki wangu hatatahirika kamwe.
Amen.
Amini ya kwamba ni Mungu, Mungu ni Mungu wa majibu.
Amen. Amen.
Anasema katika Warumi 8:21 ya kwamba mimi viungo vyangu nitatoa katika uharibifu, utumwa wa uharibifu. Yeye ni Mungu anatoka katika utumwa wa uharibifu na kutuingiza katika uhuru wa kuwa watoto wa Mungu. Mungu ametukusudia uhuru, ametukusudia tuwe watoto wa Mungu, lakini adui anataka maisha yetu, lakini shetani anapambana na sisi, lakini Mungu anasema mwenye haki wangu wote akateseka nitamwokoa.
Piga makofi kwa Yesu.
Katika mateso yote, nitakuwa na shida yote.
Asante mwinjilisti, huduma leo imefunguka. Utapiga injili, utakula kwa hiyo injili, utavaa kwa hiyo injili, utaolewa kwa kupitia hiyo injili.
Amen. Amen.
Sio mtu wa kuharibu haribu huduma yako.
Amen.
Tunamflashi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mtu anasema umwema. Pigia Yesu makofi, anaweza. Zanzibar. Zanzibar, usiende Zanzibar.
Go deeper. Deeper, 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 deeper.
Amen. Amen.
Yes.
Usiende Zanzibar.
Amen.
Unataka uende kufanya nini? Kazi. Kuna mtu kule. Mpenzi.
Go deeper, prophesy.
Eh?
Go deeper, deeper, deeper.
Eh? Eh?
Amen.
Eh? Hakuna amen hapa, eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Waambie wale watu hawajasikia. Zanzibar kuna mpenzi anakuita uende.
Ndiyo.
Go deeper, prophesy.
Sio mpango wa Mungu.
Deeper.
Sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu.
Deeper.
Amen.
Sio mpango wa Mungu.
Amen.
Fanya shughuli zako za saluni.
Amen.
Kafanya biashara.
Amen.
Kule hautafanikiwa. Pia atakuacha. Atakufanya uteseke sana. Atakufanya uzae mtoto uhangaike na mtoto. Sio mpango wa Mungu.
Go deeper.
Amen.
Sio mpango wa Mungu.
Go deeper.
Tulia na huyo ambaye wewe humpendi, yeye anakupenda.
Oh, asante Roho Mtakatifu. Deeper, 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 deeper.
Yuko hapa huyo? Yuko hapa?
Hayupo hapa da.
Yuko hapa? Sema haraka haraka.
Yupo kwake.
Wapi? Kwenye pango. Sasa
Kwenye nyumba. Yako.
si Nataka asiingie kwenye mtego wa shetani, anadengua dengua. Pokea mume wako wa kweli kwa jina la Yesu. Maaba achie maisha yake leo, ataokoka. Huyu Mzanzibari ampati, huyu wa Kariakoo ndo atamuoa. Hujawahi kuwa na mke wala mtoto?
Hapana,
Deeper.
Kilimanjaro ni kwa nani?
nyumbani kwangu,
Go deeper.
Kilimanjaro, Kilimanjaro.
ni nyumbani kwangu,
Go deeper.
Nyumbani kwenu, nyumbani kwako.
nyumbani kwetu.
Wewe una nyumbani. Mimi naona una nyumbani, unakaa, unaishi huku, mara umeishi huku, umeishi huku, umeishi, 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 umeishi. Kule ni kwa wazazi wako.
Sawa.
Sawa nini?
Mimi mtoto wa mwisho ndio nyumbani kwangu.
Ah, unakarithishwa.
Ndio.
Kitu kinachotembea kwenye mwili wako kinatokana na wewe kurudia rudia kunywa kidogo kwa mbali, acha.
Hapana, kwa lakini na mwezi 6 sijakunywa.
Kitu kinachotembea, kuna kitu kinatembea kwenye mwili wako, kinatembea mgongoni, kinashuka, kinapanda.
Ndio. Sawa.
Sawa nini?
Ndio.
Hichi kitu kinachotembea ni kwa sababu ya wewe kukumbuka. Unakumbuka kumbuka kapombe.
Toka tumenishika sijanywa pombe.
Unasikia kiu.
Toka tumenishika sijanywa pombe.
Ulipookoka, ulipoombewa, ulikuwa una shida yoyote. Ulikuwa hamna kitu kinatembea.
Sawa.
Eh?
Ni kweli.
Ukiokoka, umeokoka, ya kale yamepita, hakuna kukumbuka kumbuka tena. Umeolewa mara ngapi? Bado upo, umeshaachika. Kafanye biashara yako ya nguo.
Go deeper.
Ukiendelea kukaa hivi, ndio maana huyu mtu anachukia chukia. Anataka ufanye kitu. Na sasa huna kitu kwa sababu hautaki kufanya kitu. Mungu anataka ukauze nguo akubariki. Babu nenda. Anataka ukauze nguo akubariki. Kwa nini? Huyu mgonjwa anahitaji pia mahitaji. Na wewe huna kitu cha kutuma kule. Lawama ya familia itakufuata sasa hivi.
Go deeper. Prophesy.
Anielewe. Hataki kuongea. Hataki kuongea. Ataongea kwa jina la Yesu. Mungu anafanya kazi na wale wampendao na wanaomwamini. Tanga. Umeolewa na nani?
Nilishaolewa nikaachika.
Hivi mnaachikaga?
Ndoa za uchungu.
Uchungu?
Ndoa zinaumiza sana.
Hapana, ya Bwana Yesu ni tamu.
Na mimi nakubali leo. Niliyoyaona hapa na nakubali kwa kweli, na mimi pia nitakuwa ya kwangu matamu pia. Na imani.
Kasuke nywele.
Asante.
Kasuke nywele.
Amen.
Kazana kusuka nywele.
Amen.
Mungu ameweka kusuka kwenye mikono yako.
Amen.
Suka.
Amen.
Ukisuka atakulipia madeni yote.
Amen.
Wewe ni mtu wa kusaidia watu na kuwasaidia hata majirani popote unapokaa, uko tayari usinywe chai, vitu vyako umpe mtu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Hiyo ni karama ya kutoa.
Ni kweli. Nasaidia sana watu kweli.
Go deeper.
Upo ndani ya moyo wangu na maisha yangu na umeyashikilia, unayajua.
Hata kwa mume wako umepata hasara
Nipo tayari kwa hilo.
Na unataka kumtumikia, utahubiri Injili.
Nipo tayari kwa lolote.
Yeye anasema waganga wameshindwa kunisaidia, lakini mimi namwamini Yesu ataniokoa mwaka huu na atanisaidia.
Ni kweli. Amen. Amen. Nimetembea sana kwa waganga, nimeliwa mpaka nguo nimeuza. Sikufanikiwa chochote.
Si mimi nakwambia, mbona unanisaidia unabii? Nakwambia umeona waganga hawajaweza kukusaidia.
Amen. Kweli. Amen.
Sio mmoja.
Amen.
Tanga, Chalinze, Tandika, Magomeni, Buguruni, Ubungo, Morogoro.
Amen. Amen. Kweli kweli. Kweli.
Deeper.
Lakini Yesu ameamua kuingilia kati kwa sababu wewe ni mwinjilisti wa kimataifa.
Amen.
Kasuke.
Amen.
Kasuke.
Amen.
Kasuke.
Amen.
Hata kama nyumba hiyo ni ya kupanga, Yesu ameshaandaa namna utakavyolipa.
Amen.
Hapa umekuja kuchukua kibali.
Amen.
Na waliokukataa wote watakuja kukuinamia wewe.
Amen.
Nampenda Yesu. Ni mzuri. Pokea maisha yako. Nguvu ya kinyume iliyomfunga dada leo mwisho, toka toka. Toka toka nyoka ya kuzimu. Achia maisha yake. Na mganga wa kipepo anataka kuzaa naye, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Unaumwa?
Naumwa ndio.
Unaumwa?
Ndio naumwa.
Ulipata ajali?
Hapana, na kisukari.
Unaumwa nini? Hauna.
Go deeper.
Yes.
Prophesy.
Sio yeye ameniambia naumwa, mimi namwambia unaumwa? Ndio, hauumwi.
Go deeper.
Maana katika ulimwengu wa leo magonjwa yako yamebatilishwa.
Asante Bwana.
Huyu Mungu ambaye hajakwambia mambo ya hela, amekuona ni magonjwa ndio yanakutesa, anakuponya leo.
Asante.
Hey, hey, hey. Wewe mwanaume wa kipepo unataka kuharibu maisha ya dada, toka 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 toka. Toka, toka, huyu sio mke wako. Ni mali ya Yesu, toka. Toka. Toka kabisa. Atafanikiwa. Nguvu ya kinyume leo tunaiondoa kabisa kwenye maisha ya dada huyu. Atafunguliwa kabisa. Ataishi. Pokea uzima. Pokea nguvu mpya. Huyu atafanikiwa sana. Na wewe utafanikiwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Umepona?
Amen.
Sio wewe umesema unaumwa. Yesu ameona magonjwa yako, ameamua kuingilia kati, anakufungua kabisa.
Amen.
Reverend, ulitakiwa ndio bosaika ya makamba ikirimahanto koregos ripa pa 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 hindo ya bosaika ya makanta ikiri pa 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 sekere makairos hindo rimakaya ripa pa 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 rekekekeke.
Deeper, deeper.
Miaka mingi iliyopita Mungu alitaka ufungue sehemu ya watoto wa Mungu kufunguliwa, lakini naona watumishi wa Mungu wengi walitumwa kwenye maisha yako wakakuzibaziba na
Yes.
Maana kwa miaka hii yote watu waliokuwa wanataka kufunguliwa kupitia mikono yako, wengine wamekufa, wengine wako kwenye mateso, wengine ni watumishi uliofanya nao kazi, alikupa neema ya kuona mambo yao na kuwaeleza ukweli.
Yes. Yes.
Hata sasa utarudi na kwenda kuwaeleza, utawazungukia wote.
Yes. Yes.
Hata aliyeko Nairobi unatakiwa uende ukamueleze.
Yes.
God deeper, deeper, deeper.
Prophesy. Go deeper.
Mungu ameamua kuanza na wewe sasa.
Prophesy.
Mungu anataka unyenyekee.
Prophesy.
Mungu anataka uwe na ushirika na mama mke wako, muwe kitu kimoja, ili karama za Mungu zilizo ndani yako ambazo zitakuwa zifanye kazi kwa miaka mingi zilipuke sasa.
Prophesy. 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 Go deeper. Go deeper. Go deeper. Prophesy. Prophesy.
Huu si wakati wa kuangalia chochote kinachokusonga, mwangalie Yesu.
Yes, prophesy.
Huu sio wakati wa kuangalia watu wanaokuzunguka, mwangalie Yesu.
Prophesy.
Mungu anataka kurudisha kwenye nafasi yako.
Prophesy.
Roho yako inaumia kwa sababu kile kilicho ndani yako watu hawakipati.
Prophesy.
Watu wanadanganywa danganywa.
Yes.
Ile neema iko ndani yako.
Go deeper.
Anasema kabla ya mwezi wa 6 rudi katumikie.
Go deeper.
Tumika hata kama hakuna kiti cha kukalia.
Yes.
Hata kama hakuna kiti cha kukalia ataleta.
Prophesy.
Ataleta.
Yes.
Ataleta.
Yes, I receive.
Ataleta.
Yes.
Hata kama hakuna kitu ataleta.
Yes.
Hata kama nyumba ni kwenye majani tu ataleta.
Yes.
Hata kama utanyeshewa mvua ataleta.
Yes.
Anataka umtegemee yeye.
Yes. Prophesy. Go deeper. Go deeper. Go deeper, prophetess.
Piga Yesu makofi.
Go deeper.
Mtegemee yeye.
Yes.
Mtegemee yeye.
Yes.
Mwangalie yeye.
Yes.
Mwangalie yeye.
Yes.
Mwangalie Yesu.
Yes.
Mwangalie yeye.
Yes.
Yeye aliyekupigania.
Yes.
Yeye aliyechukua aibu yako.
Yes.
Watumishi wa Mungu walipokuinukia.
Yes.
Yeye aliyekusaidia.
Yes.
Anataka umwangalie yeye.
Yes.
Usiangalie chochote.
Yes.
Umechelewa.
Yes. Prophesy. Go deeper. Go deeper, prophet.
Umechelewa.
Go deeper.
Anataka umtegemee yeye.
Yes.
Umwangalie Yesu.
Yes.
Usiangalie chochote.
Yes. Prophesy. Go deeper. Go